Umuhimu wa mtu huonekana pale anapokuwa hayupo. Katika jamii, huo ndio uhalisia na wala haukwepeki. Now, karibu sana kwenye mwendelezo mzuri wa simulizi yetu mpya na ya kusisimua iitwaye kwa jina la Mkombozi wa Kijiji. Lakini sehemu ya tatu tuliishia pale Mheshimiwa Majaliwa ambaye ndo chifu wa kijiji hicho aliweza kuhitimisha mkutano mfupi na mara wanakijiji walitawanyika, ila walikuwa na maswali yao kichwani. Naitwa Maso Og Mzalendo, mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Basi Mudathiri anaonekana kufika katika kituo hicho cha gari, na ndio ilikuwa mwisho kabisa wa safari. Hakukuwa na stendi, bali kulikuwa na mbuyu mmoja tu na baadhi ya wamama waliokuwa wakiuza mgahawa. Basi Mudathiri alishuka na kuanza rasmi kuelekea nyumbani kwake. Lakini maajabu yaliyoje, kila alipopita wanakijiji walikuwa wakimshangaa, maana muonekano wake ulikuwa ni tofauti kabisa na wanakijiji wengine. Alikuwa ni mtanashati, handsome boy, mzuri. Basi upande wa pili wanakijiji tunawaona wakiwa wanajiuliza maswali. Jamani, ni nani hataweza kuongozana nao wazungu? Hakuna, sijaona mimi. Kama si aibu hii nini? Ni aibu. Wanakijiji wanaonekana wakiwa wanabishana, kwa maana wameshakata tamaa. Hiyo ni aibu na si kingine. Wazungu watakavyofika, nani ataongozana nao na kuwatafsiria lugha ya Kiswahili? Basi Mudathiri anafika na kugonga mlango. Alikuwa ashafika kwenye nyumba yao. Mara ghafla mlango unafunguliwa. Hakuwa mwingine bali alikuwa mama yake. Hakuamini, alilukaluka na kumkumbatia. Ha! Mwanangu Mudathiri, siamini macho yangu. Umerudi mwanangu. Ah, baba, baba umerudi. Umekuja kutufuta aibu mwanangu. Alikuwa ni mama yake Mudathiri. Alizungumza kwa furaha na machozi ya furaha yaliweza kutililika. Alimkumbatia Mudathiri. Mama, shikamoo. Siamini nimekumisi sana mama yangu. Mudathiri alimweleza mama yake. Basi alimchukua na mpaka kuketi kwenye kigoda ili wazungumze kwa kina. Lakini makelele yalikuwa mengi sana na hivyo yaliweza kuwaita baadhi ya wanakijiji. Kama ilivyo kawaida bwana, watu wakisikia kelele basi hujua ni sherehe. Hivyo iliweza kuwakusanyisha watu wengi kuongozana mpaka kwenye nyumba hiyo. Da! Ehe, niambie mwanangu, habari za masomo? Safi mama, masomo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, na hata hivyo tumekuja kwa ajili ya likizo. Aise mwanangu, siamini kama umekuja. Na una taarifa kama rafiki yako Eric yupo hapa kijijini? Mama, sielewi chochote, ila nimemisi sana, natamani nimuone. Ha, mwanangu, pumzika. Kesho basi lazima atakuja, na kama akisikia kama leo umefika, basi lazima aje leo leo mwanangu. Hey, aise, siamini. Mama yake Mudathiri alikuwa na furaha ya hali ya juu, hivyo alikamata jogoo la mahoka kumchinja kwa ajili ya mwanaye. Lakini kabla ya usiku ilibidi amchukue mpaka kwa chifu Majaliwa aliyofahamika kwa jina la Mtemi Simba Mji. Ilibidi iwe hivyo kwa maana utaratibu mgeni anapofika lazima umpeleke kwa chifu ili aweze kumpokea. Basi.
Mji alifurahi sana, maana kilio chake kilikuwa kimesha timia. Mudathiri, karibu sana. Wewe ndo msomi pekee hapa kijijini na umefika wakati muafaka kabisa. Wewe ndio utakayetatua kero zinazotuzunguka sisi. Wazungu wanakuja na wewe nimekuchagua rasmi. Utakuwa mkalimani uweze kututafsiria wanazungumza nini, wasije wakatuibia bwana. Alicheka na kisha akamkumbatia. Basi baada ya hapo waliweza kuondoka mpaka kurudi nyumbani kwake. Waliweza kurudi. Baadhi ya wanakijiji walishapata taarifa kwamba kuna ugeni umefika pale kijijini. Majira ya usiku, usiku wa manane, wanaume watatu na wanawake watatu wanaonekana wakiwa wameuzunguka moto, huko wamevaa vikanga vyeusi, wanawake wakiwa wamestiri matiti yao kwa kitambaa, wanaume wakiwa kifua wazi, wakiwa wanaimba. Waliimba nyimbo za kutisha na mara wakazungumza. Sauti ya mtemi, sauti ya kiongozi ambaye alikuwa kama mtemi wa kundi hilo alisema, kuna ugeni umefika. Ugeni huu ni hatari sana, nyota yake inaonekana kung'aa, lazima tufanye kitu, la sivyo atatushika akili. Inaonekana ilikuwa ni kundi la wachawi pale kijijini, lilikuwa linaogopeka sana, lilikuwa ni kundi la wachawi. Na hatimaye aliweza kuamuru na kumtuma mwanamke mmoja aweze kwenda na kumchukua kijana huyo. Basi mwanadada aliweza kupaa na ghafla akatokea mlangoni. Alitokea mlangoni kwa kina Mudathiri, akainama na kisha akapotea. Akapotea na akatokea ndani kitanda ambacho alikuwa amelala Mudathiri. Alitokea ndani. Je, nini kitaendelea? Huyo mchawi ataweza kumuua ama atambeba kimazingala? Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 4. Lakini kwa haya na menginewe mengi, usisite kuungana nasi kwenye sehemu ya 5 inayofuata. Naitwa Maso Og Mzalendo, mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Lakini ili uwe mwanafamilia bora wa Maso OG, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele.